Mbili, tatu, twende.
Bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Claudi Msigala aka Singe.
Singe ni jina la kisanii.
Eh,
Wewe unaishi wapi?
Mashine Tatu.
Mashine Tatu ni nyumbani au?
Hamna, nakaa mtaani.
Ukisema unakaa mtaani, yaani unalala wapi?
Mimi popote ninalala.
Unalala kwenye maboksi au unalala kwenye kitu gani?
Nalala kwenye maboksi.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Njombe.
Huku Iringa ulikuja lini?
Huku Iringa mimi nimekuja toka 2013.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 17.
Sasa hivi una miaka 17. Kama umekuja Iringa 2013, ina maana ulikuja Iringa ukiwa na miaka bana 2000, sasa hivi ni mwaka 2022, huyu jamaa ana miaka 17.
Maana
2013 alikuja hapa, ina maana alikuwa na miaka mingapi? Ni chini ya miaka 10, si ndio?
Chini ya miaka 10.
Chini ya miaka 10. Kwa hiyo ukatoka zako Njombe ukaja Iringa. Siku ya kwanza ndio umefika Iringa hapa. Ulifikia wapi?
Nilifikia Mashine Tatu pale dampo.
Mtu ambaye hajui Mashine Tatu huko, yani wanakuona kama Kariakoo, ni sehemu moja hivi imechangamka changamka, kuna dampo nini. Kwa hiyo ukafika pale dampo. Ukalala wapi siku hiyo?
Nilala pale pale dampo, maanake nilikutana na wenzangu ambao wanaishi mtaani nao.
Okay.
Wao ndo wakanisaidia hadi kwa kulala nini, wakanionyesha kwa kulala.
Pale pale dampo. Kwani Njombe wazazi hawapo, ilikuwaje ukaja huku?
Huku mimi nilikuja kwenye msiba wa babangu Image huko.
Ehe.
Namba 8. Sadaka zao wakati narudi, nataka nirudi Njombe. Nikakosa nauli ya kurudia Njombe, nikabaki hapa hapa, nikaendelea kuishi hapa.
Mwaka 2013. Mamako yuko wapi?
Mamangu yupo Njombe.
Sasa kama issue ni nauli, saizi ukipata nauli unaenda Njombe? Tunajihakikishaje kama umefika Njombe? Una mawasiliano ya mama au ya mtu yoyote ambaye yuko huko?
Ambayo yupo huko. Kuna sehemu
Yaani ndugu yako, kuna mtu yoyote?
Kuna sehemu pale chini Mashine Tatu huwaga naenda kuchukua namba ya mama, nampigia naongea naye.
Yeye anasemaje? Hajakuambia urudi nyumbani?
Akaniambia nirudi, lakini naye mazingira ndio vile vile, maisha magumu. Kwa hiyo kunitumia hela hawezi.
Lakini wewe unataka kurudi nyumbani?
Ndio.
Huku sasa unapata wapi chakula nini?
Huku naokota makopo, maplastiki yaliyochakaa.
Kama chupa za maji zile. Alafu unaenda kuziuza wapi?
Ipogoro.
Chupa za maji huwa mnauzaje zile? Yaani inabidi ukusanye roba zima au nini?
Zile pale unakusanya unapima kwa kilo.
Ambao kilo moja ni shilingi ngapi?
Kilo moja 250.
Kilo moja 250. Kwa siku ile chupa ni nyepesi sana zile. Mpaka ukusanye kilo inakuchukua muda gani?
Hamna, sio muda mrefu. Ukizunguka tu yani sehemu kadhaa tu, makopo hapa Iringa hapo mengi.
Kwa siku unaweza kukusanya kilo ngapi?
Kwa siku? Kilo 20, kilo 30.
Okay. Sasa ukienda Njombe saa hizi unaenda kufanya nini? Unataka ukasome au unaendelea kufanya muziki? Nini ambacho utakifanya?
Nikienda Njombe? Kwa saa hizi kusoma haiwezekani.
Okay.
Labda niende nikaanzisha hata mtaji wowote ule.
Biashara gani wewe unaweza kufanya?
Hata kuuza nguo, viatu.
Okay. Unadhani unaweza ukafanya hivyo eh?
Ndio.
Mama yeye anafanya nini?
Mama yeye anafanya kazi kwenye kiwanda cha unga.
Kiwanda cha unga. Sawa sawa. Sawa, basi sawa. Sasa tutafute namna tupate nauli. Lakini mimi nisaidie tupate mawasiliano labda ya mamako Njombe, pengine na watu wengine. Tuanzie hapo kwanza, urudi Njombe. Unajua mimi nikiondoka hivi nitaacha watu huku Iringa. Alafu wewe ni maarufu kidogo, nimekuona ni msanii pale. Kwa hiyo kama utaendelea kubaki Iringa huku watu mimi wataniambia tu, alafu utakuwa umenizingua. Kwa hiyo tufanye mpango, tumtafute Maza, alafu urudi Njombe.
Sawa.
Alafu kuanzia hapo tutakuwa tunawasiliana, tujue nini tunafanya. Kama unasema unaweza kufanya biashara ya nguo au vitu vingine ukiwa Njombe, mimi nitakupa namba yangu, alafu tutawasiliana tujue nini tunaweza kufanya, au sio?
Sawa.
Singe. Hamna noma. Poa.